Bwana Mungu wetu, tunakuomba Roho wako Mtakatifu ashuke juu ya altare hii, avitakatifuze vipaji vya taifa lako na kuitakasa kwa wema mioyo yao watakaopokea komunyo inayostahili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Kwa tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ni kuhani wa kweli ambaye amefanyika pia kuwa sadaka ya kweli. Ametuamuru tufanye daima adhimisho la sadaka hiyo aliyoitolea mwenyewe juu ya altare ya msalaba. Kwa sababu hiyo, taifa lako limejenga altare hii ambayo kwa furaha tunaitabaruku kwako, Ee Bwana. Hapa ndipo mahali patukufu ambapo sadaka ya Kristo itatolewa daima katika fumbo, na masifu makamilifu yatolewe kwako, na ukombozi wetu kutoka humo. Hapa meza ya Bwana yaandaliwa, ambapo watoto wako kwa kulishwa mwili wa Kristo wanakusanywa katika kanisa moja moja takatifu. Hapa waamini wako wanywa Roho wako kwenye mito itiririke kutoka kwa Kristo, mwamba wa kiroho, na kwa njia yake nao watakuwa sadaka takatifu ya altare hii. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.